Yes, ewana karibu. Na leo tunapata kuendelea kabisa mwendelezo kabisa wa uchambuzi wa vitabu vyote. Kama hujapata kuvipata vitabu vyote nimeshavichambua. Na leo tunafanya uchambuzi wa Three Suitors One Husband. Na leo tutaendelea kufanya huo uchambuzi hasa kabisa nikiweza kukuonyesha jinsi gani utaweza kuelewa habari nzima na kuweza kujibu maswali hasa pale unapoulizwa. Sasa hii ni kuhusu au inahusu wale ambao wanafanya labda mitihani, basi watapata idea nzuri sana hasa pale wanapojibu maswali. Sasa leo tupo na Three Suitors One Husband. Kusema kweli, hii ni play ambayo ni nyepesi sana kiasi kwamba inazungumzia maisha na matukio ambayo yanapatikana kila siku, kila sehemu. Sasa inakuwa ni virahisi sana kuweza kuelewa. Sasa hapa tunazungumzia Three Suitors One Husband. The title of the book is Three Suitors One Husband. The author is Guillaume Oyono Mbia, setting in Mvotesi. This is a part of East African Cameroon. Okay, and the time it is 1961 and publisher is Elizabeth Methman. Hii ni Three Suitors One Husband. Sasa mwandishi anaitwa Guillaume Oyono Mbia na maeneo ulipotengenezwa au ilipochezwa hii novel ni Mvotesi huko nchini Cameroon. Kwa utangulizi kabisa wa Three Suitors One Husband, tunasema ni play ambayo imebase kwenye hususa swala zima la kulipa mahali, ambapo tunapata kuona binti mmoja ambaye alikuwa anaitwa Juliet ambaye anaishi katika kijiji cha Mvotesi, na wananchi wote waliamini kuwa msichana anatakiwa alipiwe mahali ndipo aweze kuolewa. Sasa hii ni itahusu kabisa kwenye masuala ya cultural belief, ambapo tutapata kuona vitu vingine sawa na kwamba wasichana kuna vitu ambavyo hawaruhusiwi kula, vitu ambavyo hawaruhusiwi kufanya maamuzi kwenye, yani hii itakuwa imebase sana kwenye masuala hayo ya cultural belief, mila za mila, yani kuamini katika mila. Three Suitors One Husband is a play based on the cultural aspects like payment of bride price to girl. For instance, the person who will talk on her, which is called Juliet. But the title of the book is the play. Title of the play, first one is The Three Suitors One Husband. It is a relevant story because it simply explains about the three suitors, which were Ndi, Mbia, and Mr. Teacher Gan, who wanted to marry Juliet, was strong, and she did not want to marry them because she had her boyfriend, who finally was her husband. Basi sasa kabisa nikupeleke kabla ya yote. Hiki ni kisa ambacho kinamhusu Juliet, ambapo Juliet ni binti ambaye alipoenda kusoma masomoni alirudi, na aliporudi basi alikuta wazazi wake wameshapokea mahali. Basi walivyopokea ile mahali, walikuwa wamepokea mahali za watu watatu, ambapo tunakumbuka kabisa kulikuwa na watu watatu, mmoja anaitwa Ndi, mwingine Mbia na mwingine Teshgen, ambapo Ndi yeye alilipa shilingi 100,000, aliambiwa alipe 100,000 na akalipa. Mwingine alikuwa ni Mbia, aliambiwa alipe 200,000 na akalipa. Na mwingine alikuwa ni Teacher Gen ambaye yeye alitakiwa alipe 200, pesa 200, pesa za Kikameruni huko 200. Sasa Ndi alilipa, Mbia akalipa. Basi wote walivyolipa, basi wakawa wamemsubiria binti aweze kuja. Sasa hapa kwenye uamuzi, kesi ilikuwa kwamba binti alikuwa hataki kuolewa na hao wote watatu, bali alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa amesoma naye kule, alikuwa amesoma naye, alikuwa na mpenzi wake ambaye anasoma naye kule alipokuwa anasoma. Basi alivyorudi hakupenda aweze kuolewa na mtu mwingine tofauti na yule, hivyo basi.
Akaamua yeye aibe hizi pesa zote ampelekee yule mchumba wake naye ndiye aweze kulipa. Basi hawa nao wakasema sasa kama vipi mturudishie pesa zetu. Basi hapo ndipo kesi ikawa kubwa. Basi hicho ndicho ambacho kinazungumziwa katika riwaya hii. Basi sisi tutafanya uchambuzi. Kwa hivyo hiyo ni story tu ambayo unaweza kuipata hapa hapa JebisonpaulTV. Kikubwa ni uweze kusubscribe ili hiyo story siku nikiiweka basi uweze kuipata. Lakini huu ni uchambuzi, lakini na hiyo ipo jikoni tayari tumeshaitengeneza kama chapter 6 ndio tumefika. Basi tunakaribia kumaliza, na tukimaliza basi itakuwa unaipata chap chap. Lakini huu ni uchambuzi kama nilivyokuambia, huo ndio tunasema maelezo kuhusu hiyo Unanswered Cries kama nilivyokueleza hapo, ndivyo ilivyo. Sasa tuangalie style na technique za mwandishi alizotumia. Kwanza ametumia point of view ambazo ni ametumia nafsi ya kwanza na ya pili akionyesha point of view. Kwa mfano alisema kwamba in my day when I was still Abisolo, kwa wakati wangu ambapo nilikuwa mimi ni Abisolo, ambapo tunapata kuona Abisolo alikuwa ni mzee. Hapa alikuwa anawaeleza wa familia yake, anawaeleza kwamba wakati nilipokuwa mimi kama Abisolo, yani mimi kama Abisolo ni kijana, hapa anakuwa na maisha kijana, basi nilikuwa hivi na hivi hivi na hivi. Hapo ndipo alivyotoa anaeleza, na hizo ni style tu kwamba ametumia first and third and second, kwa hapa nafsi zote zimetumika katika riwaya hii. Basi flashback yenyewe style ametumia flashback, na yenyewe imetumika flashback style kwa sababu gani? Ukiangalia upeji ule wa 12 tunasema Abisolo anaelezea jinsi ambavyo wanawake walivyokuwa hawaruhusiwi kuvaa nguo na kula baadhi ya wanyama. Anaelezea, basi ametumia flashback, yani kueleza matukio ya zamani. Na pia pale ambapo Sengatiti alivyoambiwa kwamba atapewa pesa, alivyokuwa anaeleza jinsi ambavyo Atangana alivyoibiwa yale magunia ya kokoa, sack of cocoa alivyoibiwa. Maana tunakumbuka ambapo Atangana alipata kwenda kuuza, alienda kuuza na alienda kuuza hizo kokoa mjini. Alipokwenda kuuza, alipopata pesa, basi aliambiwa kwamba amepata pesa feki, kwa hivyo anatakiwa arudi aoneshe kwamba arudi kwamba hizo ni pesa feki. Na baadaye tulipata kuona ziliibiwa hizo pesa, na zilipoibiwa alidanganywa kwamba hizo pesa zilikuwa ni pesa ambazo ni za tuseme kama mazingara ombo tunaweza tukatumia hivyo. Basi yeye akaamini hivyo, lakini kipindi anamwambia basi alitumia lugha fulani hivi ya kuzungumzia kitu kilichotokea nyuma. Sasa kitu kingine ambavyo tunaweza kuvipata hapa ni figures of speech. Figures of speech zilizotumika, ya kwanza kuna repetition, ambapo ni marudio marudio. Kwa tunakumbuka pale alipokuwa anasema guns guns guns, medo medo, alikuwa anaongea maklita maklita, Atangana Atangana Atangana, come back come back, pale po akanamwambia aweze kurudi. Kingine ni simile. Tunaona pale don't all begin cry like a crowd of women, you must behave like a man. Don't start angwa angwa again like a crowd of women. Tunapata kuona I like to speak like little man. Hapa pia tunapata kuona hapa ni tunasema ni kutumia verb kama like kuweza kusamanisha vitu. Hapa ndipo tunatumia simile. Vitu vingine ambavyo tumepata kuviona ni metaphors.
Metaphor tunapata kuiona kama my son has become the laughing stock of Mvotes. Pia kuna misemo when a river dry up, the water no longer runs. When the chameleon dies, the glue lizard should inherit his sack of kola nuts. Pia sasa hapa tutoke zaidi tuje kwenye characterization, yani wahusika. Hapa ndipo tutaweza kuelewa zaidi hasa wahusika. Juliet ndiye mhusika mkuu, ambapo Juliet ni main character, ni mtu ambaye mwenye elimu yake na alikuwa hapendi, hataki kufosiwa, yani kulazimishwa, kwa sababu tuliweza kuona alikuwa na upendo wa ukweli kwa mpenzi wake alikuwa anaitwa Oko, na ndio maana aliamua aweze kuiba pesa na kumpelekea ili aweze kulipa ili aweze kuolewa. Sasa she is strong and courageous and fought for her rights. Ni mpambaniaji wa haki zake. She's a daughter of Atangana and Makrita, mtoto wa Atangana na Makrita. Sasa Matangana ndio babake na Juliet. Atangana ni mzaliwa na mzee anayepatikana katika kijiji cha Mvotes. Tunapata kuona pale anamlazimisha binti yake aweze kuolewa na vijana ambao ni Ndimbia, aweze kuolewa nao. Pia mzee huyu anapenda pesa, kwa sababu tunapata kuona pale ambapo Mbia aliweza kutoa francs 200 ili aweze kumuoa Juliet, na wakati ameshakula pesa za Ndi ambaye alitoa francs 100. Anapenda kunywa pombe na hana ujuzi kabisa kwenye masuala ya elimu, na anaamini katika mila potofu na uchawi. He also supported that Sangatiti will help them to know who stole the money. Aliweza kusema kwamba Sangatiti awasaidie waweze kupata aliyeiba pesa. Oko ni Juliet, mpenzi wa Juliet ambaye ni mmoja kati ya wapenzi watatu, lakini yeye ndiyo mwisho wa siku aliweza kuwa mume kabisa wa Juliet. Na he is also a school boy, he loves Juliet. Mtu mwingine tunapata kumuona ni Mbaga. Mbaga the headman of the village. Mbaga ndiye mkuu wa kijiji na anapenda kunywa pombe hasa, na anaamini katika mila potofu, na ni mtu ambaye hana masuala ya elimu, ni mshamba tunaweza tukasema, ignorant and he can be easily cheated, na anaweza kadanganywa kiurahisi sana. Mwingine ni Makrita. Makrita ni mama yake na Juliet na anajihusisha na masuala ya kilimo. Pia alikuwa na wasapoti wa kina Mbia kuweza kumuoa. Mwingine ni Ndi. Ndi ni first suitor of Juliet. He is a farmer, yeye ni mkulima. Alilipa 100 francs ili aweze kumuoa Juliet. Mbia ni second suitor of Juliet ambaye yeye ni mfanyakazi wa serikali. Aliweza kulipa shilingi francs 200 ili aweze kumuoa Juliet. He is also pia ni mtu ambaye alikuwa anataka kuoa wanawake 8, basi Juliet alikuwa anaenda kuwa mke wa 9. Mwingine ni Sangatiti. Sangatiti huyu ni witch doctor, yeye ni mganga. Alikuwa anawadanganya watu na anawaambia uongo, mwisho wa siku anapata kutoa pesa. Mwingine anaitwa Oyono. Oyono. Oyono ni kakake na Juliet. Na alikuwa na support kabisa kwamba Juliet Mbia aweze kumuoa Juliet kwa sababu wao walikuwa wanapenda pesa. Mtu mwingine anaitwa Teacher Gen. He is the third suitor of Juliet. Yeye ni mfanyabiashara anayeuza nguo. Alikuwa anamtaka Juliet na alikuwa anataka kutoa pesa kama kiasi cha francs 300. Ndiye alikuwa anamtaka. Sasa wengine wahusika hatutaweza kuwazungumzia kutokana na muda. Wahusika wengine ni hawa wafuatao. Kuna Abesolo Atangana ambaye ni babake na Juliet. Kuna Ondua, kuna Belas, kuna mke wa Abisolo, kuna babake na Atangana, kuna Mazoe, kuna ndugu zake na Juliet pia walikuwepo. Wao wote ni wahusika. Kuna Engulu, kuna driver wa Mbia, Mbia's driver. Lugha iliyotumika ni simple, tunasema language used is simple, He also used common language to express his identity in his culture. Imetumia lugha nyepesi sana kuweza kuonesha vitu fulani katika jamii. Mfano words like kama goboka, goboka meaning uncircumcised girl. Oyono pia maneno hayo yameweza kutumika na nengok, maneno ya kilugaluga yameweza kutumika ambao ni simple na yametumia common language kama hizo hapo. Basi twende kwenye swala zima la theme, ambapo theme, main theme tunasema cultural aspect, tunasema the main theme because the main theme is cultural aspect. This is explained to be the main things because it is simply show variation of culture between the old culture aspect preserved by the elders and the new cultural aspect introduced by the young generation. For example, the issue of marriage is shown by Juliet's families who have already prepared suitor for Juliet without consulting her only because they received 100 and 200 francs from B and D in the bride price. This means that elders in Vortex have power and they are ones so for make decision for the young, and young must obey their parents in all else. Therefore, elders are doing this so as to make sure that they preserve their culture without considering whether they are right or wrong, while young generation are busy fighting for their rights, such as the share making so as to make sure that those long traditions preserved by the elders are destructed. Hiyo cultural aspect ndio dhamira kubwa, lakini dhamira nyingine ambazo tunapata kuziona ni pamoja na position of women. In the play women are described into different aspects as follow. Kwa mfano, suala zima la mahari la bride price, suala zima la decision making, suala zima la food taboos, suala zima la item for sale. Hii inaonekana pale ambapo Juliet alikuwa anataka kuchukua pesa ili aweze, yani hizo pesa ambazo zinatolewa, yeye Juliet hawezi akapokea hizo pesa. Yani anauzwa kama pesa. Yeye anauzwa kama pesa, yani Juliet anauzwa kama bidhaa, basi ili familia ya kina Juliet iweze kupata pesa. Nyingine za mila ambazo tunapata kuona ni domestic activities, kuna education, kuna business, kuna superstition, illiteracy. Theme nyingine ni literacy, kuna polygamy, kuna love, kuna awareness, kuna nepotism, kuna misuse of power and despise, kuna alcoholism, conflict tunapata kuziona pia zimu. Pia tunapata kuona themes, tunapata themes, basi themes tunaishia hapo kwenye themes, ambapo tuone kwanza katika Three Suitors One Husband kuna baadhi ya migogoro ilitokea kama Juliet na ndugu zake. Migogoro ilitokea hiyo hapo, hasa swala zima lilikuwa ni masuala la mahari, ndicho kilichosababisha migogoro yote hiyo iweze kutokea. Basi mimi kwa leo sina la ziada. Nilikuwa na wewe ndugu mpenzi mtazamaji. Jina langu naitwa Jebison Paul. Kikubwa nasema asante sana kwa kuweza kuwa na mimi na kukaribisha pia hasa katika vitabu vingine uweze kupita pita na uweze kuviona, vipo vizuri sana. Angalia kwenye maelezo hapo utakuta linki na uweze kuchagua kitabu unachokitaka. Ni wewe tu. Mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Jebison Paul. Kikubwa nasema asante tuweze kuwa na wewe kwa kuweza kuwa na wewe mwanzo mwisho. Naomba uweze kusubscribe hapa JebisonPaulTV ili kusudi mambo.